Huko mimi ananiitaita huku nini? Tunachoenda huku kufanya nini? Kila siku mimi kuja huku tu, kwani huku kuna nini anachoniitia mimi?
Mimi sielewi anachokitia huku. Wewe tukwenda kwenda huko. Unaniuliza mimi bali hizo.
Nitakijua hapo, nitakijua nini? Bwana unanichanganya tu mimi sasa hivi.
Wewe
Kila siku kazi ya kutembea tembea tu, kuja huku tunachokuja kupata hakuna.
Wewe ndio mdomo wako basi dei huo.
Mdomo ndio lazima
Wewe hapa.
Nitulie, nitulie nini?
Odi odi.
Sasa nitulie nini? Ah.
Odi odi odi.
Karibu.
Mwamu.
Ah, mwamu.
Odi bwana.
Karibu, karibu bwana. Ah, aha, bwana Likasike.
Naam naam naam.
Neema hii leo bwana. Haya, ngoja tuanze kidogo. Eh.
Haya bwana. Ya ta. Kwa hiyo hali hata hapa tunataka.
Ah, karibuni sana.
Hakuna dada yako bwana.
Eh. Ah, karibu, karibuni jamani. Eh, Allahu Akbar. Eh. Na alaikum.
Ah, wa alaikum salaam, vipi hali?
Ah, bwana Likasike wewe.
Naam naam naam.
Karibu shemeji bwana.
Alhamdulillah.
Eh, tupo bwana, tunashukuru.
Haya.
Naona umekuja na dada leo. Umefuatana raha tupu leo.
Ah.
Eh? Bwana sasa mbona umeshtuka hapo vipi bwana?
Hamna tabu, nashukuru Mungu bwana. Mambo anasemaje?
Ah, tunashukuru.
Ah.
Tupo karibuni.
Mimi sijastuka isipokuwa sasa huku tunakotokea mpaka nafika hapa.
Eh.
Mungu nihukumie.
Tatizo nini tena?
Mimi nimefuata wito tu nimekuja nayo hapa basi ndio kitu. Lakini bila hivyo ilikuwa neno tena hivyo.
Eh. No.
Haya hapa.
Basi bwana shemeji. Ehe, jambo lile la birthday lile. Ehe, nilimuita dada kama nilivyokuambia nitamuita. Nimemuita kutokana na mazingira yalivyo, nikaona niwaite wote. Kwa sababu dada mimi ameniambia kwamba yeye bwana anashikilia pale pale, magoma lazima yaje, mtihani moja kwa moja. Nikaona bwana Likasike ndio kiongozi wa hii ndoa hii. Nimuite kwanza yeye aje aniambie kwa pamoja jambo hili tunalifanyaje?
Ah, sawa. Sasa kitu kimoja. Mimi bwana nadhani siku hiyo katika maneno yangu nilipozungumza siku uliyaelewa. Nilisema katika neno hili halitowezekana. Sasa wewe ndio umuulize huyu yeye ana maneno gani juu ya jambo hilo. Na wewe ulisema siku hiyo utamuita utaongea naye na ukaongea naye kama kukupa majibu hayo sawa. Lakini mimi mkanda wangu uko pale pale. Hicho kitu hakiwezekani cha kwanza. Na hapo mimi nikwambie kitu kimoja. Lengo langu lilikuwa nini? Kwa sababu birthday watu wanaifurahia sana na inakuwa ina mantiki kwa wao, lakini kwa mimi nimemwambia huyu kwamba haitowezekana. Msikia shemeji, nikwambie kitu kimoja.
Sawa sawa.
Haiwezekani kwa sababu gani? Sasa hivi watu wamegeuza kuwa mradi, unajua.
Ndio.
Mtu anaweza akaenda huko akafanya anavyoweza yeye huko akafanya shughuli zake akitegemea shughuli kama ana ya kufanya, ana mtoto, ana ngoma, ana nini, anaweza akatoa michango huko akaenda, lakini akategemea kulianzisha jambo hata kama halina maana. Yule mtoto ni mwanafunzi.
Angalieni kwanza mlivyokuwa baguzi. Mnaongea wenyewe tu. Hata mimi kunipa nafasi mmeshindwa. Lo!